La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa nusalli ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu wa Kiislamu, tukiwa tuko katika Ramadhani 25 na ndiyo Ramadhani inatutoka, hatujui kama hizi siku zilizobakia tutaweza kuzimaliza. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuwezesha kuweza kuzimaliza hizi siku, na pia hatujui kama mwakani tutaweza kuidiriki mwezi huu wa Ramadhani. Fursa ndio hii, tufanyeni toba wewe na mimi pamoja kwa ajili ya kusamehewa madhambi yetu. Tujitahidini katika kufanya ibada mbalimbali kama vile kuswali sala za fardhi pamoja na kuswali sala za usiku zikiitwa kama qiyamul layl. Imepokewa hadithi kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, afdalu siyam baada shahr Ramadhan shahrullahi almuharram, funga iliyokuwa bora baada ya mwezi wa Ramadhani. Yani mwezi wa Ramadhani ni bora, ikimaliza ubora wa mwezi wa Ramadhani, basi funga iliyokuwa bora ni funga katika mwezi wa Mwenyezi Mungu mtukufu ambao Muharram. Kufunga kule ni mwezi mtukufu, basi funga yake itakuwa ni tukufu. Alafu pia akasema wa afdalu salah, na sala iliyokuwa bora. Akasema wa afdalu salah, na sala iliyokuwa bora baada alfaridha, baada sala za fardhi ambazo tunazijua kutoka alfajar mpaka lisha, hizi zitabakia kuwa ni bora, basi ni qiyamul layl, sala za qiyamul layl, sala za usiku. Ndugu yangu wa Kiislamu, ndugu yangu wa Kiislamu, sharafu ya mu'min hupatikana kusimama usiku. Ndiyo Mtume wa sallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumil laila illa qalila, simama usiku japo kidogo, au nisfahu, au nusu ya usiku ule wa kulala, ufanye nusu yako wewe ufanye ibada, au zida alaihim, au zidisha kidogo katika kufanya ibada huko katika qiyamul layl. Ndugu yangu wa Kiislamu, qiyamul layl ina fadhila kubwa sana. Sharafu ya muumini inapatikana ndani ya qiyamul layl. Hata Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anatuambia wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka, kwa usiku basi jikurubishe kwake yeye, iwe ni ibada za ziada kwako wewe, ni sala za ziada kwako wewe, ujikurubishe kwa Mola wako. Ndugu yangu wa Kiislamu, tunaamka kutizama ma World Cup usiku wa manane, saa 9, saa 10 tutaamka kutizama, kwa sababu kuna timu yangu inacheza mpira, nitaamka mimi kutizama. Lakini kuamka kwa ajili ya kumwabudu Mola wako katika mwezi mtukufu kama huu, na mwezi wenyewe ndio unaondoka, basi ndugu yangu wa Kiislamu, japo masiku haya yaliyobakia, simama. Ikiwa utaswali nyumbani kwako peke yako, ikiwa utakwenda msikitini kuswali, ikiwa hata nyumbani kwako na familia yako swali pamoja. Ndugu yangu wa Kiislamu, muombe Mola wako akusame madhambi yako, anisame na mie madhambi yangu. Sote tunahitaji kusamehewa madhambi yetu. Sisi tuna madhambi mengi, tuna madhambi mengi ndugu yangu wa Kiislamu. Ndiyo fursa hii, mwezi huu mmoja katika miezi 12 ya mwaka tunaletewa fursa kama hii. Ndugu yangu wa Kiislamu, mwezi wa Ramadhani unaondoka. Je, hebu ikupitie ndani ya nafsi yako au ndani ya jicho lako alau machozi kukutoka kwamba mwezi ndio unaondoka, lakini sisi ndio kwanza tunaelekea katika maduka kwa ajili ya kutafuta nguo za watoto wetu, kwa tafuta nguo za wake zetu, nguo za waume zetu, nguo za wazee wetu kwa ajili ya siku ya sikukuu. Ndugu yangu wa Kiislamu, sikukuu sio makusudio yake lazima mtu avae nguo mpya au nguo iwe ni nguo nzuri kuliko nguo zote. Ndugu yangu wa Kiislamu, tutakuja kuyaona, lakini asikupelekee kwenye maduka ukajisahau kuswali qiyamul layl. Ndugu yangu wa Kiislamu, we sharafu ya muumini tambua ni qiyamul layl. Wafakana Allahu lima tuhibbu wa tarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي.
تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.